Mimi najivunia sana ukipata nafasi ya wazee waliotangulia wakashika hapa, na mimi na uwezo wa kujitabiria mheshimiwa, nitaenda mbali.
Kwa majina naitwa Yahya Abdallah Salim almaarufu Garincha, ni mkazi wa kata ya Kati, mtaa wa Bondeni. Kwanza kabisa tumepokea kwa furaha kubwa uteuzi wa Mheshimiwa Paul Christian Makonda kuwa waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Sisi watu wa Arusha tumefarijika, tumefurahi na tumesikia fahari kubwa sana kwa mbunge wetu kuaminiwa na kupewa majukumu haya ya kuongoza wizara hii nyeti katika taifa letu. Kihistoria, jimbo la Arusha tangu kuanzishwa kwake baada ya uhuru atakuwa ni waziri wa nne. Mbunge wa kwanza wa jimbo la Arusha ambaye alikuwa waziri ni marehemu Nsilo Swai, ni miaka ya 60. Baadaye wakati huo huo wa serikali ya awamu wa kwanza, jimbo la Arusha lilipata mbunge ambaye akawa waziri wa maliasili na utalii, Mheshimiwa Solomon Ole Saibul, ambaye alimaliza utumishi wake mwaka 85, ambaye akamwachia kijiti mbunge Abdurrahman Omar Kinana. Mwanzo Mheshimiwa Abdurrahman Omar Kinana historia yake kidogo ni inakaribiana na Makonda, kwani alianza kuwa naibu waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa na hatimaye akawa waziri kamili. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdurrahman Kinana alihudumu nafasi hiyo mpaka pale alipomaliza muda wake mwaka 1995. Kutokea wakati huo mpaka sasa takriban miaka 31 jimbo la Arusha halikuwahi kupata mbunge ambaye akaja kuaminiwa kushika nafasi ya uwaziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameweka rekodi ya kipekee ya kuwa baada ya takriban miaka 30 jimbo la Arusha likapata naibu waziri, na baadaye haijapita miezi miwili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alimwamini na kumpa dhamana hii.
Kwa jina naitwa Saumu Kasimu Mjema, mkazi wa jiji la Arusha. Ninatoa shukrani zangu na pongezi zangu kumpongeza Mama Samia kwa kutujalia, kututeulia tukapata waziri katika jiji letu la Arusha. Kwa mimi binafsi nimefurahi sana na ninampongeza Mama Samia. Kwanza kabisa tulipambana tukapata mbunge, pili tukapata naibu waziri. Kwa kuwa ni mtendaji kazi, mama ameona matokeo yake, ameamua kumpa waziri kamili.
Kwa majina mimi naitwa Abdurrahmani Ali Muhammad, ni mkazi wa hapa Arusha mjini, na kuhusiana na masuala ya kupokea uteuzi wa Mheshimiwa Paul Makonda kutoka kwenye unaibu kwenda kwenye uwaziri kamili, kwanza mimi nasema pongezi rasmi kwanza kabisa mimi nimpe mama. Ninaposema mama namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu watu hawajamuelewa mama. Mama alimtoa Makonda, amempitisha sehemu mbalimbali, na mama alishamuona Makonda toka Makonda akiwa amepitishwa kule kwenye usemaji wa chama taifa, akaja akampa mkuu wa mkoa, mambo makubwa ambayo Makonda aliyafanya hapa mkoani. Mama alishamuona Makonda na mama alijua kabisa kwamba Makonda ni mtu ambaye anaweza kumsaidia. Na ndio ukitaka kuamini hayo maneno kuyathibitisha kamili, hata namna ya alivyomteua kuhusu naibu mpaka akampa uwaziri ni siku chache mno, ili uamini kwamba mama ana akili kiasi gani ya kujua kwamba watu wake wala wasaidizi wake nani amuweke wapi na nani amuweke wapi. Kwanza kwa hili Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza tukupongeze. Unajua mama, watu uliokuwa nao kule unajua kabisa nani akae wapi na nani akae wapi.
Ndio, kwa majina naitwa Mutu Marijani, ni mkazi wa jiji la Arusha, ni mwenyeji wa jiji la Arusha. Tunampongeza mbunge wetu wa jimbo la Arusha Paul Christian Makonda kwa kuaminiwa na kupewa wizara kamili. Hapo mwanzo alikuwa ni naibu waziri, lakini kwa sasa ni waziri kamili. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumuona mbunge wetu kwamba anastahili kuwa waziri. Nikimzungumzia Makonda, Makonda ni mtu ambaye hana jambo dogo na ni mtu ambaye anaendana na wakati uliopo. Kwa nini nasema hivi? Hata tukiangalia juzi Makonda amekwenda na timu ya taifa AFCON. Hakuna kiongozi aliyosafiri na timu ya taifa akaenda akatoa motisha kama aliyokuwa anatoa Paul Christian Makonda. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana katika wizara hii ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Ataibrand hii wizara, mambo yatakuwa makubwa. Wako watu wengi wana vipaji, lakini wapi wanaonyesha vipaji vyao? Kwa leo Makonda kuwa ni waziri wa wizara hiyo ya utamaduni, sanaa na michezo na habari, wengi watapata ajira kwa sababu kutatokea fursa nyingi. Makonda ni mtu mbunifu, tumeona kwa muda mfupi akiwa RC mkoa wa Arusha alituletea mambo ya pikipiki za kuruka zile, watu wakaenda hadi Ulaya. Tumeona kaleta mambo ya masubaru hapa, tumeona kaleta wasanii wadudu wale, tumeona. Kwa hiyo tunaamini hata AFCON ya mwakani timu yetu ya taifa itafanya vizuri sana, kwa sababu waziri wa michezo ni mtu ambaye ni mbunifu na anakwenda na wakati uliopo.